Shalom, shalom watu wa Mungu. Nataka nikwambie kitu hichi kwamba mdomo wako, maneno yako, ukiweza kuyaruhusu yazidi kunena mambo mazuri juu yako, utapata kila kitu unachokihitaji hapa duniani. 90% ya watu ambao mpaka leo wamebadilika, Mungu amewabariki na amewaonekania, na wale watu ambao waliweza kutumia midomo yao vizuri kuvutia kitu chochote hapa duniani. Mvuto, kibali, nyota, mafanikio, kustawi, kuwa mtu mkuu hapa duniani ni matokeo ya kile unachokinena midomoni mwako. Unataka ufanikiwe, unataka ustawi, unataka ubadili historia ya maisha yako. Leo anza kujua kwamba nguvu hizo unazo kinywani mwako na unao uwezo wa kupata chochote unachokihitaji hapa duniani. Watu waliofanikiwa, watu ambao mpaka leo huwa wateseki na magonjwa, waliweza kutamka maneno haya. Walisema hivi kwamba mimi ni nyota inayong'ara hapa duniani kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nina kila kitu ninachokihitaji hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni bilionea kwa jina la Yesu Kristo. Mimi watoto wangu wako salama, familia yangu iko salama, hatima ya maisha yangu iko salama. Mimi nina kibali cha hali ya juu mbele za watu, na kila nitakakokuwa patanizalia utajiri na mafanikio. Mimi sio mtu wa kutia huruma. Mimi sio maskini na kamwe siwezi nikawa maskini kwa jina la Yesu Kristo. Kifo na uzima haviwezi vikashindwa kutafsirika. Bila shaka mimi nina uzima kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ukisoma Mithali sura ya 18 mstari wa 20, 21 anakwambia kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Lakini pia Mithali inasema kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wapendao ulimi hula matunda yake. Nataka nikuulize wewe, ulishawahi kula matunda mangapi kulingana na kinywa chako? Wewe ulimi wako unaunena au unautumia kufanya nini? Ulishawahi kutangaza kibali juu ya maisha yako mwenyewe? Ulishawahi kubariki uzao wako mwenyewe? Ulishawahi kufungua maisha yako ukatoka kansa ikapona hivi hivi? Unaona? Leo ukitamka kwamba kansa ondoka, nataka nikwambie neno hili limesha kuponya wewe. Tamka kansa ondoka, itaondoka. Leo yawezekana una ukimwi, tamka ukimwi ondoka kwa jina la Yesu Kristo, na hichi ndo kinaenda kutokea dakika hii. Nataka nikwambie kuna nguvu katika maneno, na hili neno nalolitamka leo sasa hivi dakika hii lina nguvu ya kukuponya, kukubariki, kukufungua, kukufanikisha, na hapo ulipo maisha yako yameshapanda thamani. Ninavyotamka tu hivi, baraka za Mungu zinaanza kumiminikia, kibali cha Mungu kinaanza kumiminikia. Hautobaki chini, utaanza kupanda juu kwa spidi ya ajabu. Utaanza kukimbiliwa na kuandama na mambo mazuri, na kila chochote kilichokukimbia, iwe ni fedha, iwe ni dhahabu, iwe ni almasi, chochote kile kitaanza kukutafuta kwa spidi. Magonjwa, mikosi havitokuingia kwenye hema yako. Mambo mabaya yatakukimbia hadi wewe mwenyewe ushangae. Kila mkosa ambao ulikuwa ni sehemu ya maisha yako leo umeshaondoka. Kukosa watoto kumeshaondoka, kukata tamaa kumeshaondoka, maumivu ya mwili na mgongo yameshaondoka, kukosa watoto kumeshaondoka. Ninavyotamka dakika hii, pumzi ya neno imeshaingia kwenye maisha yako. Wewe unachotakiwa tu ni kusema nimepokea kwa jina la Yesu Kristo, lakini pia tamka na wewe, sema mimi leo nimebarikiwa, nimefunguliwa, sitoteseka tena na maisha yangu yote yamebarikiwa. Sasa niko huru, sina ukimwi, sina malaria, sina kansa, sina typhoid, sina uvimbe, nina watoto kama wote kwa jina la Yesu Kristo, na nitakuwa nyota inayong'ara maisha yangu yote katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, haya maneno ukiyatamka dakika hii ninayosema, muujiza unaupata dakika hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.